Kama kuna mtu anawaza ana hisia za kunufaika kupitia mapambano yetu, hatuwezi kumpangia, lakini sisi tunaamini ni timu moja kwa maana ya Pamba Jiji na iko moja kunako ligi kuu soka Tanzania bara.
Simba mlisimamisha pale Mwanza kupata pointi tatu muhimu, na pengine wanawezekana ameweka nguvu za kutosha kabisa kuwazuia na nyie kupata chochote kwenye dimba la KMC. Mmejipanga vipi kama namna ambavyo mkiongea na wachezaji hata nyie viongozi?
Of course hata kupata alama moja Christian Kirumba alikuwa jambo jepesi. Wachezaji walipambana kweli kweli, kulikuwa kuna commitment kubwa na kutoka kwa technical staff. Bora.
Mambo vipi mzee?
Poa, aje?
Safi bwana, habari za mishemishe?
Niko poa.
Nasikia mmeingia leo bwana Dar es Salaam.
Leta habari kaka, leta habari.
Safi bwana, hongereni bwana. Nasikia leo mmeingia leo na chopa Dar es Salaam.
Hiyo timu kubwa, kuna vitu vya kujadili kaka, si tuongelee mchezo.
Na ni sehemu ya mchezo pia kuja na ndege pia ni sehemu ya mchezo, Moses.
Imekuchanganya?
Hapana, ni sehemu ya maendeleo. Pengine tunataka kuona timu zinafikia huko, zinafika na ndege, zinaingia na ndege.
Okay, basi tuendelee kuomba uzima.
Ya, manake kuna watu walikuwa wanabishana hapa, nilikuwa nawaambia Pamba ni moja kati ya timu ambazo ziko na mapato makubwa ya kuweza kutembea hata kwenye ndege. Kwa hiyo ni timu ambayo iko katika daraja la juu kabisa. Sio, unaweza kusemaje hilo?
Siwezi kusema chochote kaka, sisi tunajiandaa na mchezo wa kesho.
Lakini ni kweli mmekuja na ndege, si ndio?
Si ni vitu vya kawaida na tumeposti kwenye page yetu Lugano.
Okay.
Tumeposti mpaka na kwenye page. Sasa chanzo rasmi cha klabu Instagram ukiacha mimi kimesema pale. Wewe unaulizaje tena bwana Lugano ndugu yangu?
Mimi sikupita Instagram kusema ukweli. Sikupita na nikasikia hizo taarifa kama bwana amekuja na ndege. Na
ipo taarifa, sio tu umesikia, ipo taarifa pale Instagram tumepost.
Sawa. Vipi lakini kuelekea kwenye maandalizi hayo, na kuja na ndege pia ni sehemu ya maandalizi bila shaka ya kuhakikisha kwamba wachezaji wasichoke kuelekea mchezo dhidi ya Simba.
Ya, simply maandalizi tumekamilisha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na hivi ninavyozungumza na wewe tumetoka kufanya maandalizi au mazoezi yetu ya mwisho kunako uwanja wa KMC. Tumeanza mazoezi yetu saa 2. Tunamshukuru Mungu tumemaliza salama bila changamoto ya aina yoyote. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana kesho kuhakikisha tunaipigania nembo ya klabu ya Pamba Jiji.
Ni wachezaji gani ambao watakosekana kwenye mchezo huo, au inawezekana ikawa siri?
Hatuna jambo la siri wala nini. Wachezaji ambao ni wagonjwa wote wamebakia jijini Mwanza. Kwa hiyo timu imekuja na idadi ya wachezaji kadhaa kwa ajili ya kushiriki mchezo huo wa kesho. Kwa hiyo nani anavaa jezi, nani atasubiri, nani ataingia baadaye litakuwa ni jambo la mwalimu kutokana na vile ambavyo wachezaji wataamka na afya zao. Unless otherwise, sisi tunaamini mchezaji yeyote wa Pamba ambaye amesafiri na timu kutokea Mwanza kuja Dar es Salaam yuko tayari kwa ajili ya kupigania timu na si vinginevyo.
Na mpaka hapo mlipo Pamba, kwa malengo yenu mpaka sasa mnaonekana hamwezi kushuka daraja na hamwezi kucheza playoff. Malengo yaliyobakia kwa sasa kwenu ni yapi?
Kushinda michezo ambayo imesalia kunako ligi kuu soka Tanzania bara na kumaliza kwenye nafasi nzuri zaidi ya tuliopo kwa hivi sasa.
Nafasi nzuri kwa Pamba tafsiri ni ipi? Maana yake kwenda kucheza shirikisho au kukaa tu kule juu?
Tushinde kwanza mechi zetu, tukishamaliza ndo tutauliza kwamba walikuwa wanataka nini hao, lakini kwa sasa hivi siwezi kukujibu tunataka nini. Sisi tunataka kushinda michezo yote ambayo imesalia kunako ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwa sasa Moses William, afisa habari wa Pamba Jiji, timu mbili ambazo zinautaka ubingwa ni Simba na Yanga. Wote kwa pamoja wana advantage ya timu ambazo zinakutana na timu pinzani. Kwa nyie Yanga wanatolea macho kama ni sehemu ya kuweza kuwasaidia ili Simba siende kuchukua ubingwa au wasiwe na matumaini tena ya ubingwa, maanake nyie mkiwafunga Simba wanakata tamaa kabisa. Kwa upande wenu pengine mmeyasikia haya na mmeyapokeaje?
Sisi kesho tunacheza na Simba kesho. Ni Simba dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Simba akishinda mchezo wa kesho, alama tatu anachukua Simba, haziendi kwa timu nyingine. Pamba Jiji Football Club tukishinda mchezo wa kesho, alama tatu tunachukua sisi, haziendi sehemu nyingine.
Mechi ikiisha kwa sare, maana yake alama moja ndani ya shirikisho, alama moja Simba, alama moja Pamba Jiji Football Club. Nadhani kwa maoni yangu mimi, tunapaswa kueneza sifa nzuri za mpira wetu na sio kuwa tunatengeneza stori ambazo hazitausaidia mpira wa miguu nchini Tanzania. Hakuna mtu yoyote ambaye anaenda kumfanyia mtu kazi, hakuna mtu yoyote ambaye anafanya kazi kwa ajili ya maslahi ya mtu. Ni stori tu za kutengenezwa kwa sababu mbalimbali, wengine ni sehemu zao za vipato, wengine kudanganya, wameshaona ni maisha yao. Kwa hiyo hatuwezi kuwapangia, lakini sisi siku zote hatujawahi kutoka nje ya malengo. Tunaamini kesho tuna mchezo mgumu na mkubwa dhidi ya Simba, na tukishinda alama tatu tunazichukua sisi Pamba Jiji na sio mtu mwingine, na tukitoa sare alama moja tunaondoka nao sisi kwenda Mwanza na sio mtu mwingine. Kwa kama kuna mtu anawaza ana hisia za kunufaika kupitia mapambano yetu, hatuwezi kumpangia, lakini sisi tunaamini ni timu moja kwa maana ya Pamba Jiji na iko moja kunako ligi kuu soka Tanzania bara.
Simba mlisimamisha pale Mwanza kupata pointi tatu muhimu, na pengine wanawezekana ameweka nguvu za kutosha kabisa kuwazuia na nyie kupata chochote kwenye dimba la KMC. Mmejipanga vipi kama namna ambavyo mkiongea na wachezaji hata nyie viongozi?
Of course hata kupata alama moja Christian Kirumba alikuwa jambo jepesi. Wachezaji walipambana kweli kweli, kulikuwa kuna commitment kubwa na kutoka kwa technical staff na uongozi kwa ujumla. Kwa hiyo hakuna asiyejua ugumu na ukubwa wa mchezo wa kesho. Hii kauli inayorudia mara nyingi, hakuna asiyejua ugumu na ukubwa wa mchezo wa kesho, lakini sisi kama Pamba Jiji hatuwezi kwenda kinyonge kwenye mchezo wa kesho kwa sababu ya ukubwa na historia ya watu kadhaa. Tunakwenda kesho kupigana kiume na tunaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia kile ambacho tutastahili kukipata tutakipata kesho.
Hebu unaweza ukanipa picha mara baada ya ile mchezo wa Pamba na Simba uliotoka kwa sare pale Mwanza. Wana Mwanza waliupokeaje, na endapo kama ikitokea mchezo huu mkotoka na ushindi wa pointi 3, hebu nipe picha kwanza ya ile mechi na hii ukihusianisha itakuwaje?
Kwanza ni sisi tunapotoa sare, tunapofungwa, tunaposhinda, matokeo yanabakia kuwa ni ya Pamba Jiji Football Club na mashabiki ambao wanatusupport. Kwa hiyo hali ilikuwaje? Ni kwa sababu tulipata alama moja dhidi ya timu kubwa, dhidi ya Nyanza kwenye soka la Tanzania. Though tulikuwa tunaweza kupata zaidi ya alama moja kwenye ule mchezo wa kwanza. Hakuna mtu tunaweza tukamlaumu, lakini mpira wa miguu ulitokea, maisha yakawa vile ambavyo yamekuwa. Sasa mchezo wa kesho hauna uhusiano wowote na mchezo uliopita ambao tulitoa sare. Mechi mpya, approach mpya, hata wao wanajua watauaddress mchezo tofauti. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikaongea chochote kupitia hicho ambacho umeuliza kupitia mchezo huu wa kwanza. Ule mchezo ulishapita, sasa tuna focus kuelekea kwenye mchezo unaofuata ambao utapigwa hiyo kesho.
Hivi James Mwashinga naye mmesafiri naye kuja Dar es Salaam?
James Ambrose Wilson Mwashinga yupo, ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo na wamefanya mazoezi vizuri na mazoezi yote amefanya. Kwa hiyo tukutane kesho pale KMC Complex.
Naamini shangwe ambazo alipata kutoka wana Mwanza bado anazitamani zijirudie tena, kwa inawezekana kesho akafanya jambo pia.
Tunao wachezaji zaidi ya James Wilson Mwashinga wenye quality kama yake na hata zaidi yake. Kwa hiyo cha msingi tuendelee kupambana, yale ambayo tumeandikiwa kuyapata kupitia jitihada zetu tutayapata hiyo kesho.
Waliofika sehemu mlipo kwenye kambi, nasikia hamtaki hata kupokea mgeni hapo, kuna ulinzi mkali sana. Moses William.
Ugano.
Ndio.
Wako wasemaji ulivyo, sio Moses William msemaji wa Pamba Jiji. Tujikite kwenye mchezo, sisi tuko tayari, kuja tukutane KMC Complex.
Basi bwana, mimi nikushukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana. Naam, ni Moses William huyo tulikuwa nazungumza naye hapa kuweza kufahamu mambo mengi ambayo yanahusu mchezo.
wa kesho, Simba na Pamba Jiji utakaopigwa katika dimba la KMC pale Mwenge. Nini ambacho kitatokea? Basi tumezungumza mengi sana, basi tusubiri muda utakuja kuwa hakimu wa mwisho katika mchezo huo. Jina langu naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa mmefuatilia Like Media. Endelea kufuatilia na kujua mambo mengi ambayo yatajiri kuelekea katika mchezo huo, dimba la KMC ambapo kutaenda kupigwa.